Mheshimiwa Spika, Gavana wa sehemu hii, Mheshimiwa Ichung'wah, PS wetu, waumini mlembe, watu ya Mungu mlembe, hebu mnipungie mkono namna hii niangalie. Watu ya Malava, God is good. Si sawa? Ndio mimi nimefika hapa. Na Moses, spika wetu, nimestaajabu. Nimeona watoto wengi sana hapa ambayo wanasoma hapa, sijui kama ni boarding ama ni kuenda na kukuja. Hii ni boarding school, ni mixed, wengine wanaenda ni mixed boarding boys and girls, eh? Inanitambulisha kwamba niko mahali pazuri, sababu Mungu amenichagulia marafiki. Rafiki wangu wa dhati katika Malava hii ni Mheshimiwa David Ndakwa ambaye nimekuja kumtembelea leo, na niko na marafiki wengi hapa. Mungu akikuchagulia rafiki, lazima ukimbie ukae na rafiki, lazima pia uinue watu sehemu hiyo. Na hata hii kwaya yetu wameimba vizuri. Mimi nafikiria ningesema tu kwa ile Roho Mtakatifu kwamba wameimba wangeongezewa ile uniform, wangeimba zaidi. Na kwa sababu wewe umeomba kwamba tukamilishe hiyo kazi iko hapo leo, mimi nimejitokeza na nashukuru Mheshimiwa Wetangula, halikuwa sio mgeni rasmi, lakini aliposikia kuna kazi hapa Catholic akasema hataenda Nairobi, atapitia hapa. Mimi ningependa tumpongeze Mheshimiwa Wetangula kwa makofi. Vile vile Mheshimiwa Ichung'wah amewacha kule Kikuyu kuja kutembea na kuunga watu hapa. Wapi makofi ya mheshimiwa? Wapi makofi ya gavana wetu wa sehemu hii? Nyinyi mnajua Ndakwa haruhusiwi kufanya harambee na hatafanya harambee, lakini yako na marafiki ya kufanya harambee. Tufanye ama tusifanye? Yeye peke yake ndiye ataongea alafu aende free. Sisi wengine tutaongea na tujenge. Mambo mawili ili niite, kuna watu wawili wanaenda kazi ingine muhimu, Ichung'wah na spika. Wewe Mheshimiwa Ndakwa, nimekuongezea idadi ya marafiki, nimekuongezea wewe leader of majority ambaye ni Ichung'wah, akupatie kamati ili utasaidia watu ya Bungoma, watu ya Malava kwa kufanya kazi usiku na mchana. Wewe umesikia matatizo hapa, maneno ya basi. Na mimi nakwambia Father, hakuna haja kuuliza nani ataleta basi. Huyu Ndakwa ndiye ataleta basi ya hapa. Si nyinyi mkiombea huyu Ndakwa akifaulu, si alete basi? Mungependa alete basi ama asilete basi? Ajenge hii shule ama asijenge? Jambo la pili, umeona spika amefika hapa. Wewe utakuwa na kibarua bunge, usipozungumza Speaker ndiye atasema maneno kuhusu wewe. Sasa inatakana uende usumbue speaker kule bunge. Unasimama tu unasema Malava, mpaka anasema order Mr. Ndakwa. Wewe utajua maneno ya Malava imeingia hapo ndani, ama sio? Aende asumbue speaker ama asisumbue yeye? Akiuliza project ya sehemu hii ama asiseme? Sasa speaker akisema order Ndakwa, mpaka ufukuzwe bunge hapo ukitetea watu wa Malava. Hii Malava haiwezi jengwa na vitina. Itajengwa na vitina? Vile Fata ameomba hizi vitu, ametaja bus, ametaja ingine, lazima tutoe mfuko, tuungane, twende mbele. Wewe uko na marafiki ambaye hawana matusi, na mimi nitakuja hapa Malava. Hata mmenipatisa jina, mimi naitwa nani? Mimi naitwa nani? Mulahonya Ndakwa uno. Mulahonya Ndakwa. Sasa kama jina yangu ni Ahonya, si Mulahonya Ndakwa. Wapi makofi ya huyu muungwana anaitwa Ndakwa? Sasa speaker, sitaki kufanya kazi ambaye si yangu. Siwacha tuone rehearsal, kwa sababu nitabaki na governor, tuache hawa. Si tuone rehearsal huyu Ndakwa akiita marafiki zake, akiita Ichung'wa, akisema apatiwe komiti mzuri bunge, na komiti ile mimi naona mzuri, mkitaka tuende mbele, apatiwe komiti ya watu ya kusimamia elimu, ndio tunyoroshe elimu hapa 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 Malava. Hiyo ni sawa ama si sawa? Hebu muonesheni Ichung'wa mkono namna hii, angalie. Sasa kwa sababu uko na marafiki wawili wa kuita, wacha ni kuita hapa, wewe ukuje uanze kuita Ichung'wa, halafu unaosaba kura ita. Hata saa ile unatoka hapo nje uri niwele ne shindu shititu ne bandu bache ingo bulayi ita na mambo la ora uri hena mwenye Ndakwa akuja hapa, mnakupira Ndakwa kura, mnasinjana Ndakwa. Na kabla hiyo hawa watoto ndio wanatutazama. Hao masisters hawana pesa ya kununulia mkate. Wacha na mimi ninunue mkate kwa hao watoto 50,000 ili wakule mkate. Hiyo ni sawa ama si sawa? Watoto wanunuliwe. Wapi ule sister akuje sasa? Unajua anayependa watoto anapenda Mungu. Mnajua namna hiyo? Ukipenda mtoto unajua unapenda nani? Mungu. So sister, hawa watoto wakule mkate for 3 days. Mimi nitarudi hapa tena nitaongeza mkate mpaka Yesu afike. Wendiwe Malava mlembe. Mnajenda nendakwa. Mtamsaidia Ndakwa ashinde kura, asaidiane na Wetangula. Yangu ya mwisho, baada ya uongozi hapo, mnaona Ichung'wa yuko hapa. Mnaona Ichung'wa ametembea na Weta. Unaona Weta ameketi hapo. Maombi yangu ni kwamba Mungu akipenda, mnaposhika mkono William Ruto aende tamu ya pili kama jirani, tunaomba na nyinyi mtafute majirani akiwemo Ichung'wa, ili uongozi uje magharibi. Na uongozi haiwezi kuja magharibi, uongozi itatokea hapa Malava, ikuja hapa Western, ndio Wetangula na viongozi wa hapa wakalie kiti ya enzi na kalamu ya kuandikia watu wengine, akiwemo Ichung'wa, mimi nikiwemo. Nyinyi mnataka uongozi ije magharibi ama isije? Na sisi vile tunaona, ombeni Mungu Papa wa Roma. Na tukisema namna hiyo na kupa makofi wandu we Malava. Kuna sujira bandu wandi wali hiyo kitu ikuja hapa Western itakuja ama itakuja? Yes.